Kwa ambao hawamfahamu Mbwana Ali Samatta, unaweza kutuambia kwa uchache wake ni kijana wa namna gani pengine?
Ni kijana mtii, mtulivu, mkimya, alafu ana aibu kwa watu. Unaona? Katika watoto wangu wote huyo ni mtoto wangu wa mwisho wa kiume na dada yake mwingine, dada yake mdogo, lakini huyo ndio mtoto wangu wa mwisho wa kiume. Yaani amewazidi kaka zake kwa upole, kasoro Mudi tu. Mudi naye na Mbwana wanalingana lingana kwa upole, usikivu na heshima kwa kila mtu. Kwa hivyo Mbwana ndio alivyo hivyo.
Wakati anaanza kucheza soka ulitegemea atakuja kufikia mafanikio hayo ambayo yuko nayo hivi sasa?
Wakati alipokuwa anacheza chandimu, najua anacheza chandimu tu atakuwa sawa sawa na wengine, lakini kadri muda ulivyozidi kuwa unakwenda na kupata timu mbalimbali hadi kufikia Simba, nikaona oho, we kijana wengi wanakusifu na umeshafikia Simba, jiandae kwenda kucheza nje ya nchi hii.
Yeah.
Sasa mradi umemaliza darasa la 12, Kiingereza chetu hapa ni cha kubabia babia, nikamnunulia vitabu vya Kiingereza asome Kiingereza sana. Naona na kweli katii kasoma Kiingereza, vitabu vya Kiingereza sana, akitegemea iko siku atakuja kutoka nje, na kweli ametoka nje TP Mazembe na Genk, mpaka sasa hivi amekwenda kwa Waingereza wenyewe.
Sawa. Mzee, tuzungumze kidogo kirafiki. Wazazi wengi wamekuwa hawapendi kuona watoto wao wanacheza michezo mbalimbali ikiwepo mchezo wa mpira. Wakati Mbwana anacheza chandimu, vipi, ushai kumchapa kidogo kwamba achana na soka, fuata masomo?
Nilimchapa mara moja wakati alipokuwa sekondari. Nani kaka yake akaniambia, baba, siku ingine Mbwana haendi shule, huwa anakwenda kucheza ndondo. Sasa siku moja hiyo nikamvizia kweli, naona amebeba begi lake, katika begi lile badala ya kubeba vitabu tu na nini, kaweka na uniform za mpira. Naona basi mimi nikamvizia tu, nimekwenda shule hakuwapo, karudi nyumbani kapata kichapo. Of course kwamba kwanza kusoma alafu mpira huo utakuja kucheza tu ukiwa umesoma. Nilimchapa bwana kwa kweli.
Leo hii unajutia kipigo hicho ambacho ushai kumpatia mwanao?
Sasa hivi najutia, sijutii kwamba nilimchapa kukosa shule. Hiyo sijutii, lakini kwa kuwa nilikuwa nataka kwanza asome, maana wengi walikuwa wanacheza mpira hawakuishia popote, lakini kumbe huyu alikuja kuniprove wrong kwamba mimi nitasoma na mpira nitacheza kwa mafanikio makubwa. Kwanza nawashukuru Watanzania kwa kumwombea Mbwana kwa hali na mali. Wengine walikuwa wanaomba madua misikitini kumwombea Mbwana afike mbali, shauri ya utii wake kwa watu na usikivu wake kwa watu. Kwa hivyo hilo lilikuwa la kwanza, nawashukuru Watanzania. Watanzania bwana wamemwombea sana, karibu 90% ya Watanzania walikuwa wanamwombea Mbwana afanye vizuri, kwa sababu yeye ndiye aliyetokeza mbele kuliko wachezaji wengi. Kwa hivyo walikuwa wanamwombea sana popote alipokwenda. Hilo nawashukuru kweli kweli kweli, na wazidi kumwombea sasa, asikae pale miaka 2 Aston Villa, aende Man U, Liverpool, Man City, Tottenham, zile timu kubwa kubwa. Maana Aston Villa wanaona ni timu ndogo, lakini aende kwenye timu kubwa. Na wachezaji kama vile nilivyosema mwanzo, wakijiona kwamba wao wana mwelekeo mzuri wa mpira wakiwa vijana, wakazane kusoma Kiingereza, kwa sababu makocha wa nje kule wanakotaka kwenda wanazungumza Kiingereza, hawaongei Kiswahili, bado Kiswahili hakijaenea kule. Kwa hivyo wasome sana Kiingereza.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.